Jina. Wewe Mungu mtakatifu Bwana, hayuko Mungu mwingine mtakatifu, ni wewe peke yako. Rakataya mashataria mama mama, yapara mashekaria mama mama mama, rakataya mashekaria mama mama mama, rekataya mashetaria mama mama mama, yapara masheketele bosataria mama mama, yapara mashetaria mama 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 mama, rokotelele bosataria mama mama, rekataya mama mama, yapara mashetaria mama, rakataya bo retelele bosataria mama mama, yapare bosataria mama, repamasea, repateria mama, repaya masaya, rakaseketele riko sataria mama mama, rakate rebosa, repamasaya, repasaya, Baba, tunakutukuza na kuabudu na kuliadhimisha jina lako katika jina la Yesu. Amen. Baba na kwa maombi yako. Amen. Asante sana. Mungu awabariki. Unaweza sasa uketi kwenye kiti chako cha kuigiza. Amen. Naomba praise team pia mketi, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma yenu nzuri. Shangilia Bwana kwa makofi kwa ajili ya praise team. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Niwakaribisha tena kwenye ibada yetu ya kwanza kwenye kipindi cha neno la uzima, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka mstari wa 25. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka mstari wa 25.
Luka 4 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 25.
Naam.
Neno la Mungu linasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Ndiyo. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
Na siku ya Sabato aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akasimama ili asome.
Akasimama ili asome.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Ndiyo. Roho wa Bwana yu juu yangu,
maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kupata kuona tena,
kuwaacha huru waliosetwa,
kuwaacha huru waliosetwa,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi.
Na watu wote waliokuwa katika sinagogi wakamkazia macho.
Na watu wote waliokuwepo katika sinagogi wakamkazia macho.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Wakamshuhudia wote,
Wakamshuhudia
Wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake.
Wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake.
Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu?
Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu?
Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii,
Hapa akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii,
tabibu, jiponye nafsi yako,
tabibu, jiponye nafsi yako.
mambo yote mliyosikia ya kwamba yametendeka Kapernaumu,
Mambo yote tuliyosikia kwamba ametendeka Kapernaumu,
yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
uyatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Akasema, amin nawaambia ya kwamba
Akasema, amin nawaambia ya kwamba
hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Lakini kwa hakika nawaambia,
Lakini kwa hakika nawaambia,
palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya,
palikuwepo na wajane wengi katika zamani za Eliya.
wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia katika nchi nzima.
Ndiyo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa neno lako la uzima. Naomba Bwana ukayabariki maneno haya, na mimi ukanibariki mtumishi wako, e Bwana. Roho Mtakatifu ukanijalie mimi kunena sawasawa na mapenzi yako, ukiyafunua maarifa na kila kusudi lililopo katika maneno haya ya uzima yakathibitike katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Nataka nizungumze asubuhi ya leo kwa habari ya kutimia kwa unabii wa huduma ya Masihi Yesu Kristo. Kutimia kwa unabii wa huduma ya Masihi Yesu Kristo. Naomba mtumishi wa Mungu atarudia mstari wa 18 na wa 19 wa kitabu cha Luka kwenye sura ya 4, alafu atasoma Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa 18 na wa 19.
Ndiyo.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kupata kuona tena,
kuwaacha huru waliosetwa,
kuwaacha huru waliosetwa,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya, Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao,
na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao,
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
kuwafariji wote waliao.
kuwafariji wote waliao. Huu ulikuwa ni unabii ambao Isaya alikuwa ametabiri kwa habari ya mtu muhimu ambaye taifa la Israeli walingojea kwa miaka mingi. Katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Isaya anatabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, na jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho, naye ataketi kwenye kiti cha baba yake Daudi. Isaya alitabiri zaidi ya miaka 500. Israeli walimsubiri Yesu kwa zaidi ya miaka 500, na Israeli walikuwa wamepitia katika muda mrefu wakiwa chini ya tawala mbalimbali, wakiwa wanatawaliwa kikoloni, na wana wa Israeli wote walikuwa wanayo matumaini kupitia manabii walionena ya kwamba yuko Masihi ajaye, ambaye yeye atakapokuja atakomesha kabisa utumwa wa ninyi kutawaliwa na makoloni mbalimbali.
Walishatawaliwa na Waashuru, walishatawaliwa na Babeli, walishatawaliwa na Wajemi, walishatawaliwa na Wayunani, walishatawaliwa na Waroma, Roman Empire, ile dola ya Rumi ilishawatawala. Wale walichoshwa na hali ya kutawaliwa, lakini yalikuwepo matumaini ya Masihi ajaye ya kuleta ukombozi ya maisha yao. Lakini siku moja unabii uliotabiriwa kwa miaka 500 kabla au zaidi ya miaka 500, siku moja ulitimia. Nataka niseme jambo moja, usikate tamaa kwenye maisha yako. Chochote ambacho Mungu amesema, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, siku moja kitatimia. Chochote ambacho Mungu amesema, ukiwa mwana wa Mungu, siku moja kitatimia. Kama amesema atakuponya, hata kama hali yako ya afya ni mbaya, nataka usikate tamaa, kwa sababu siku moja utapata afya. Mungu asema naona uzito wa ulozi. Mungu akamwambia Yeremia, umeona vyema, kwa sababu naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Mungu angalii chochote, Mungu angalii mazingira, Mungu angalii magumu, Mungu analiangalia neno. Wewe jambo la kufanya, usiangalie upepo, usiangalie dhoruba, liangalie neno. Petro anasema tunao neno la unabii lililo imara sana, ambalo ninyi mkilitazama kama taa inayowaka mahali pa giza, mwafanya vyema. Nataka asubuhi ya leo nikwambie jambo moja. Kuna neno Mungu amesema juu ya maisha yako. Kuna neno Mungu amesema juu ya maisha yako. Litazame hilo neno la kwenda kutimia. Nasema litazame hilo neno la kwenda kutimia. Maana yeye aliyesema si mwanadamu hata aseme uongo. Yeye aliyesema si mtu hata ajute. Iwapo amenena hatalitimiza, iwapo amesema hatayafikiriza. Nasema mwaka 2025 iko neema ya Mungu inakwenda kuthibitisha lile neno Bwana alisema na wewe. Inawezekana miaka 20 imepita, inawezekana miaka 30 imepita, inawezekana miaka 10 imepita, lakini nataka nikwambie jambo moja, kuna saa Mungu atatimiza neno lake. Nataka nikwambie sasa kwa taratibu. Nataka nikwambie kwa taratibu. Mungu ni mwaminifu. Mwambie jirani yako, Mungu ni mwaminifu. Sema tena, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu ambaye analifuatilia neno lake. Kama kuna kitu Mungu anakifuatilia, anafuatilia neno lake. Yesu alitabiriwa, na anapenda sana kwa sababu kila hatua ambayo Mungu anapotaka kutimiza unabii wake huwa analeta neno. Kila wakati Mungu anataka kutimiza unabii wake huwa analeta neno. Nampenda sana Luka. Luka kwa sababu ni mtu msomi. By profession of professionalism ya Luka ni daktari, daktari wa binadamu. Lakini ni mtu ambaye aliweza kukaa na mitume wa Yesu akafanya utafiti wa habari za Yesu Kristo, kwa sababu alitaka kumfikishia ujumbe mtu mmoja aitwa Theofilo. Theofilo alikuwa mtu mmoja maarufu na mtu mwenye elimu. Hakutaka mambo ya juu juu kwa habari ya unabii, habari za Kristo. Alitaka mambo ya kina, kumwelewa Kristo kwamba ndiye Masihi au mtu mwingine. Ndio maana katika vitabu vyote viwili vya Luka, kwenye Injili ya Luka pamoja na Matendo ya Mitume, mwanzoni anaeleza stadi aliyofanya, utafiti aliyofanya na usahihi aliyopata kwa habari ya Yesu Kristo kwamba ndiye Masihi wala sio mtu mwingine. Nataka nikwambie jambo moja, Kristo uliyemwamini ni yeye halisi wala sio mtu mwingine. Yesu uliyempata ni yeye halisi wala sio miungu mingine. Yesu yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye ni mkombozi wa maisha yako, na ndio maana amekukomboa, ndio maana amelipa gharama. Malaika Bwana, nataka nianze taratibu, nataka sasa leo yote nifanye, lakini Mungu atanisaidia. Nataka tuanze na malaika Bwana wakati Luka anamripoti.
Mariamu juu ya mtoto atakayemzaa. Luka sura ya kwanza mstari wa 31 mpaka mstari wa 33.
Luka 1:31 hadi 33.
Ndiyo.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama sasa, unganisha na ile Isaya sura ya 9 mstari wa ngapi? Wa 6. Asema tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Anabainisha jinsia yake,
na jina lake utamwita Yesu.
lakini anapewa na jina, anasema jina lake utamwita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu,
Asema huyo atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa Aliye Juu,
ataitwa mwana wa aliye juu.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Anasema na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake,
Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
na ufalme wake hauna mwisho.
na ufalme wake hauna mwisho. Sasa nataka twende taratibu, tufanye study huku tunahubiriana. Isaya sura ya 9 mstari wa 6.
Isaya sura ya 9 mstari ule wa 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Biblia inasema, asema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
tumepewa mtoto mwanamume,
Anataja jinsia, tumepewa mtoto mwanamume,
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Endelea chini kidogo, mstari wa 7.
Maongeo ya enzi yake na amani hatakuwako na mwisho kamwe.
Ndiyo
Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake.
nitaka uone lile neno linalorudia, sema katika kiti cha nani? Cha enzi cha Daudi. Unalinganisha Luka 1:31 na kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 7. Unamuona huyu ni Yesu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema Yesu uliyempata ni Yesu halisi. Biblia inathibitisha kwenye maandiko Agano la Kale kulikuwa kuna kanuni ya kuthibitisha ujumbe, lazima mashahidi wawili au watatu katika kila neno lithibitike. Sasa kama nikwambie, Yesu aliyezaliwa ni Yesu ambaye alizaliwa kimuujiza. Kwanza amezaliwa na mama bila baba, manake baba yake ni nani? Ni Mungu. Ndio maana kama kuna somo ambalo linawachanganya watu wengi mpaka leo, ukiwaambia Yesu ni Mungu 100% na ni binadamu 100%, watu wengi wanachanganyikiwa. Kwa nini Yesu ni Mungu 100%? Sababu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Mungu ni Roho. Kwa nini Yesu ni mwanadamu 100%? Kwa sababu alizaliwa na mwanamke na akawa na mwili wa damu na nyama, anakula, anashiba, analala, anatembea, anaongea, akiwa na mwili huu. Lakini Yesu huyu kama Masihi, kama Bwana, alipitia mchakato wa kibinadamu. Sheria zote zilizokuwepo bado Yesu alizipitia. Sasa nataka nikupeleke tu kwa haraka haraka. Nataka nikupeleke kwa haraka haraka. Yesu akiwa mwanadamu alihitaji kupita kwenye sheria zote za Kiyahudi bila kuvunja hata moja. Moja ya sheria ambayo Yesu wazazi wake waliisimamia, kila mzaliwa wa kwanza aliyekuwa kifungua mimba cha mama alitakiwa kwenda kukombolewa. Kama mtu alikuwa na uwezo wa kukomboa kwa mbuzi, kama alikuwa na uwezo mkubwa alikomboa kwa ng'ombe, kama alikuwa na uwezo mdogo alikomboa kwa makina ya njiwa. Yesu alipozaliwa wazazi wake walimkomboa sawasawa na sheria. Yesu akiwa mwanadamu alitakiwa aweze kutimiza sheria yote ya Musa. Siku ya 8 alitakiwa mtoto wa kiume atahiriwe ili kuwa sehemu ya agano la Israeli. Na Yesu anafundisha siku Sheria inavyotaka kubatizwa. Sasa nataka nianze kuonyesha kuanzia hapa. Mimi nataka nizungumzie kitu cha kwanza. Wewe ni mwana wa Mungu 100%. Umezaliwa na Mungu. Yohana 1:12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa kumwamini Yesu umepewa uwezo, umepewa Roho, umetengenezwa upya kwa Roho Mtakatifu. Wewe ndani yako ni mwana wa Mungu 100%. Hata kama unapita kwenye sheria za kibinadamu, hazibadilishi wewe ni mwana wa Mungu. Unasikia nachosema? Hata kama unazingatia sheria zote za kibinadamu, haimaanishi ya kwamba wewe sio mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu 100%, lakini unatembea sawasawa na taratibu zote za kidunia. Jambo la pili, Yesu hakuanza huduma kabla ya miaka kutimia. Napenda sana huduma ya Yesu. Nataka nikuonyeshe kitu kwenye Biblia. Yesu baada ya kuzaliwa na kutahiriwa, tunamwona Yesu akiwa na miaka 12 baadaye. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 42 mpaka 43.
Luka 2:42 mpaka 43.
42 mpaka 43.
Neno la Mungu linasema, na alipopata umri wake miaka 12,
Neno la Mungu linasema, asema na alipopata umri wake miaka 12,
walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
asema walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu,
Na walipokwisha kuzitimiza siku,
na walipokwisha kuzitimiza siku,
wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu,
wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma kule Yerusalemu,
na wazee wake walikuwa hawana habari.
wazee wake walikuwa hawana habari. Sasa unaona hapa Yesu alikuwa yuko na wazazi wake. Wakati wa miaka 12 kulikuwa kuna sheria inawataka waende kwenye sikukuu ya kwenda kuadhimisha. Wakamchukua wazazi wake wakaenda naye Yerusalemu, kutoka Nazareti kwenda Yerusalemu, wakaadhimisha maadhimisho sawasawa na siku zilizoamriwa. Manake Yesu bado aliishi kwenye nini? Kwenye sheria. Lakini Biblia inasema baadaye wakati wanaanza kurudi, Yesu akawatoroka wazazi wake. Sema amen. Sema Yesu aliwatoroka. Aliwatoroka wazazi wake. Na alipowatoroka akarudi kwenye sinagogi, akarudi kwenye hekalu, mahali walikuwa walimu wa sheria. Akaenda. Sema amen. Pamoja Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, hakukwepa kujifunza.
Amen.
Pamoja Yesu alikuwa mwana wa Mungu na mwana wa binadamu, hakukwepa kujifunza. Haya, tuendelee kidogo mtumishi wa Bwana kwenye hiyo sura ili tuangalie huyu Yesu, kwa sababu Yesu ashasema tujitie nira yake tujifunze kwake. Kuna process Mungu atakupitisha kwenye maisha kabla hajafikia kwenye kilele cha kusudi aliyokuita, hata kama wewe bado ni mwana wa Mungu. Lazima upite mchakato.
Mstari wa 43.
Sasa 45.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazazi wake walikuwa hawana habari.
Ndio.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara,
Nao wakadhani ya kuwa yuko katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa nzima,
wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao.
wakawa wanamtafuta katika jamaa zao na wenzao,
Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu
na walipokosa wakarejea Yerusalemu walipopotezea, huku wanaendelea kumtafuta.
huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni
Ikawa baada ya siku tatu wanasaka baba na mama Yesu kwa siku tatu. Baada ya siku tatu wanamkuta yuko hekaluni, wanamkuta yuko kanisani, anamkuta yuko chuoni, anamkuta yuko na walimu.
ameketi katikati ya walimu
Sema ameketi katikati ya walimu.
akiwasikiliza
Jambo la kwanza akiwasikiliza,
Na kuwauliza maswali.
Jambo la pili, anawauliza maswali.
Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
Anasema na wote walio nini msikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake,
Na walipomwona walishangaa.
na walipomwona walishangaa.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Na mama yake akasema, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Tazama baba yako na mimi tulikwenda kutafuta kwa huzuni.
Akawaambia, kwani kunitafuta?
Akawaambia, kwa nini kunitafuta?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwako katika nyumba ya Baba yangu?
Hamkujua ya kwamba imenipasa kuwepo nyumbani mwa baba yangu? Simama hapo, mtumishi wa Bwana. Yesu anachomjibu mama yake huwezi kuelewa. Yesu akiwa na miaka 12 alikuwa anajua kwamba ana nyumba ya baba yake, mahali ambapo atakiwa kukaa, mahali ambapo atakiwa kujifunza, mahali ambapo atakiwa kuuliza maswali, mahali ambapo anatakiwa aendelee kuongeza ufahamu. Sema amen. Mwambie jirani yako, ukiwa mwana wa Mungu huwezi kukwepa mchakato. Mwambie mwenzako, fuata mchakato. Kienda kwenye mstari wa mwisho, kwenye mstari wa 52, tumalizie mstari wa 52 kwenye sura ya pili.
Naye Yesu akazidi kuendelea
Na Yesu akazidi kuendelea
katika hekima na kimo,
na katika hekima na kimo,
akimpendeza Mungu na wanadamu.
akimpendeza Mungu na wanadamu. Sasa nisikilize mambo mawili. Yesu alijiimarisha kwenye mambo mawili, na ukiwa mwana wa Mungu lazima uzingatie mambo mawili. Jambo la kwanza, alijiendeleza kiufahamu juu ya maarifa ya Mungu. Jambo la pili, alizingatia afya yake ya ukuaji. Sema amen. Kama salamu nakuuliza, miaka 18 Yesu alikuwa wapi? Miaka 18. Soma Biblia yako. Baada ya hapo humuoni Yesu mahali pengine lini popote. Akiwa na miaka 13 hatumuoni. Akiwa na miaka 14 hatumuoni. Akiwa na miaka 15 hatumuoni. Akiwa na miaka 20 hatumuoni. Akiwa na miaka 25 hatumuoni. Maana yake Yesu alikwenda nyumbani kwa baba yake. Baba yake alikuwa ni fundi randa, akaanza kugonga randa kama fundi randa. Sema amen. Sikiliza, nilichokuja kugundua kwenye Biblia, Mungu ili akupeleke kwenye destiny yako. Yesu amesema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Ili Yesu akupeleke kwenye destiny yako na ufaulu sana, lazima utumie muda mwingi wa kujifunza. Tumia muda wa kutosha kujifunza. Nasikiliza. Sasa nataka tuende haraka kidogo, sababu nataka tumalize kwa wakati. Nataka nikuonyeshe katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 21.
Luka 3:21.
Ndiyo, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka,
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa
Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa umbo la kiwiliwili kama hua.
kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha,
alikuwa amepata umri wake miaka 30,
alikuwa amepata umri wake miaka mingapi?
akidhaniwa ya kuwa ni mwana wa Yusufu,
Akidhaniwa ya kuwa mwana wa nani?
wa Yusufu
Sababu alikuwa anaonekana kwenye haya
wa Eli.
wa Eli. Sasa nataka nikuonyeshe hapo, kuna mambo ambayo Mungu kabla ya kukufikisha kwenye destiny yako upite kwenye mchakato. Kuna mambo ambayo kuna umri unatakiwa ujifunze chini ya watu na uongozwe na watu.
Kuu akiwa na miaka 12 alienda akiwa na wazazi wake, na alipopotea walimtafuta. Lakini wakati Yesu anakwenda zake Yordani, alisonga peke yake, mwendo wa kutoka hapa zaidi ya Morogoro kwa mguu, anaenda mwenyewe kwa Yohana Mbatizaji ili Yohana Mbatizaji ambatize. Akatembea kwa mguu kwa mwendo wa urefu zaidi ya Morogoro, akafika Yohana alipokuwepo, akamwambia Yohana Mbatizaji, nimekuja kubatizwa. Huku anajua ni mwana wa Mungu, anaenda kubatizwa na mwana wa Zekaria. Ulize jirani yako, hata kama ni mwana wa Mungu utabatizwa na mwana wa Zekaria. Lazima mchakato ufuate. Yesu anamwambia Yohana, nimekuja kubatizwa. Yohana anamwambia, mimi nabii, nimefunuliwa, wewe ni mwana wa Mungu, nataka nibatizwe na wewe. Yesu amwambia, hapana Yohana, kubali hivi sasa, maana ndivyo itupasavyo mimi na itupasavyo kuitimiza haki yote. Nataka nikwambie, ukinyenyekea, ukiwa mtii, ukatembea kwenye kila kanuni ambayo Mungu anaitaka, ukasimama kwenye kila kanuni ambayo Mungu anaitaka, utafika wakati mbingu zenyewe zitakutambulisha, zitasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nayependezwa naye, sikieni yeye. Nampenda Yesu. Sikiliza, Biblia inasema wakati Yesu anabatizwa, Yesu alikuwa akiomba. Yale wakati Yohana anasema sasa nakuzamisha, Yesu anapiga raba shakata ya mama rete, anazamishwa, ananena kwa lugha, ananyanyuliwa, mbingu zinafunguka, Roho anashuka kwa sura ya kiwiliwili kama hua, anakuja juu yake, watu wanaona, Yohana anaona, mbingu zinafunguka, wingu linasimama, sauti inatoka, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nipendezwaye naye, msikieni yeye. Nasema kuna saa mbingu zako zitafunguka ukifika kwenye level ya kujifunza kwa Yesu. Kuna saa mbingu itasema, wewe utajisemea tena, Yohana atasema tena, mbingu zitasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Na hivyo mbingu zinasema kwa sababu Roho Bwana yuko juu yako. Sikiliza, ndio maana kila mwamini atakiwa kuja Roho. Kila mwamini atakiwa kuja Roho. Sikiliza, Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu. Sio yuko kwenye kifua, sio yuko kwenye mdomo, yuko juu. Mariamu aliambiwa roho nguvu za Mungu zitakuja juu yako, zitakufunika wewe, hautaonekana. Nguvu zitakufunika ndani ya tumbo lako, nguvu zitakufunika kwenye kichwa chako, nguvu zitakufunika, utabeba mtakatifu, mbingu zitakufunika. Roho wake aliye juu akikufunika, chochote unachobeba kinakuwa kitakatifu. Roho aliye juu akikufunika, popote unapokwenda unakuwa mtu wa kukubaliwa. Ndio maana Mariamu alipokwenda kwa Elizabeth, aliposalimia tu, nguvu za juu zilikuwa juu ya Mariamu, kitoto kichanga kikaruka tumboni kwa Elizabeth. Nataka nikwambie, mwaka huu ni mwaka wako. Roho Bwana ataachilia nguvu zake, zitatembea na wewe. Sikiliza, sio mwisho. Yaani Yesu hajamaliza. Na kutomshangaa Roho wa Mungu anapokuja juu ya Yesu, hampeleki Yesu kwenda ikulu, hampeleki Yesu kwenda hekaluni. Roho Mungu anampeleka kwenda jangwani. Roho Mungu anampeleka kwenda tena kwenye majaribio. Kuna saa ambayo lazima Mungu akuthibitishe, kuna saa lazima Mungu akupime, uthibitishe kwamba wewe ni mwana wa Mungu kweli na ni mwana wa binadamu kweli. Kama hujathibitika ni mwana wa Mungu kweli na mwana wa binadamu kweli, Mungu hajaanza kujionyesha Sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Sasa nataka nikuonyeshe Yesu ndo anapelekwa sasa kwenye mchakato wenyewe
Luka sura ya 4, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
mpaka wa 13.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu.
Na Yesu hadi, zingatia, sema hadi amenini? Amejaa. Sema amejaa.
Amejaa.
Sema tena amejaa.
Amejaa.
Sema tena amejaa Roho Mtakatifu.
Alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi.
Ndio, ndio, akijaribiwa na Ibilisi.
Na siku hizo alikuwa hali kitu.
Na siku hizo Yesu hali kitu.
Hata zilipotimia aliona njaa.
Zingatia, anasema hata zilipo nini? Zilipotimia. Unajua kuna idadi. Hata zilipotimia zile siku, Yesu akaona njaa.
Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ibilisi akamwambia, wewe ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, angalia swali vizuri, ikiwa, thibitisha Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, thibitisha. Jaribu la kwanza, thibitisha.
liambiwe jiwe hili liwe mkate.
Liambie jiwe hili liwe mkate.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Akampandisha juu. Sasa hapa kinachonichanganya, yaani shetani anampandisha Yesu. Nani anampandisha Yesu? Sio malaika, sio Mungu, shetani. Akampandisha juu.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake,
Ibilisi akamwambia, nitakupa enzi yote na fahari yake,
kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
kwa kuwa iko mkononi mwangu, naye mpa yeyote kama nipendavyo.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote atakuwa yako.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
Akamwongoza mpaka Yerusalemu,
Bado shetani ni kiongozi.
akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia,
Akamweka juu ya kinara cha hekalu,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini,
asema, ikiwa ndio mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakudaki,
kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mkononi mwao atakuchukua,
na kwamba mikononi mwa malaika atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa,
Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu,
Basi akamaliza kila jaribu.
Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Nampenda sana kule yuko smart. Asema Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Maanake kuna muda atarudi. Kuchambulia majaribu matatu kabla Yesu hajaanza huduma. Bwana asifiwe sana. Na wewe ni mwana wa Mungu, lazima uwe unaelewa. Jaribu la kwanza, Shetani alimtaka Yesu athibitishe kama mwana wa Mungu, na kuthibitisha kwamba ni mwana wa Mungu maanake ana mamlaka ya kuumba, na Yesu alikuwa na hiyo mamlaka. Kwani si aligeuza maji akawa divai? Si alichukua mikate mitano na samaki wawili akaomba wakala watu 5,000? Sio kwamba Yesu alikuwa hana uwezo, ila shetani alikuwa na hila. Anapomwambia thibitisha, Yesu angejichanganya, angethibitisha, angekuwa kama Adamu na Hawa. Kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe nini? Yesu alipani, shetani alipomwambia, alipomwendea Hawa alimwambiaje? Ati ndivyo alivyosema Bwana Mungu, matunda yote ya bustanini msile. Mungu akamwangalia Adamu na Eva anamwambia hapana. Mungu alisema matunda yote ya bustanini twaweza kula, isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, tusiale wala tusiaguse, maana siku tutakayoyala au kuyagusa hakika tutakufa. Shetani anamwambia hakika yake hamtakufa, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Maana yake shetani alimtaka Hawa amtilie mashaka Mungu kwamba kuna mambo Mungu ametuficha ambayo ni mazuri, ambayo nikikubali naweza kumpiga bao Mungu.
Hayuko smart. Sifa ya mwana wa Mungu kubwa ilitakiwa awe mtii Yesu hata mauti ya msalaba, kwa Mungu wala sio kwa shetani. Sikiliza, kama unataka uishi maisha ya ushindi katika Mungu, binafsi uwe mtii kwenye neno la Mungu kwenye kiwango cha juu kabisa, wala usijali aina ya jambo lingine lolote. Ukilitii neno lake Mungu kama lilivyo, Mungu anakukubali ni mwanae. Sifa ya wana wa Mungu ni kwa watii kwa Mungu. Yohana analiambia kanisa, asema muwe mwaminifu hata kufa, kanisa la Efeso, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mtii hata kufa, tii katika neno langu. Yesu anamwambia Shetani, mimi ni mwana wa Mungu, sihitaji kuthibitisha. Mimi ni mwana wa Mungu, sihitaji kuthibitisha. Kwanza jambo moja, nikiwa mtu wa kiroho sitegemei mkate, nategemea neno. Nikiwa mtu wa kiroho sitegemei mkate, nategemea neno. Na yeye amesema nitaishi kwa kila neno litakalotoka kwenye kinywa chake. Sihitaji kuthibitisha, hata kama sina msosi tumboni, nasubiri neno liamue tumbo langu lishibe. Jaribu la pili lilikuwa kali kuliko la kwanza, sababu jaribu la kwanza lilikuwa lina andiko. Nasema tu kama ni mwana wa Mungu ambaye ndio nini? Halina andiko. Lakini jaribu la pili, Yesu anakuja, shetani anakuja na andiko. Biblia inasema akampandisha juu, akamwonyesha miliki yote ya dunia kwa dakika moja. Depo kinoma, ndani ya sekunde 60 Yesu aliona dunia yote. Ndani ya sekunde 60 aliona dunia yote, miliki yake akaiona, fahari yake, vyote vinavyovuta. Alafu akamwambia, sikiliza bwana mkubwa, kisujudu tu mzigo wote wa kwako. Sikiliza, ukisujudu tu hivi vyote vya kwako. Yesu akasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake, mwabudu yeye peke yake. Neno la Mungu lilikuwepo Kutoka 20 lilikuwepo ndani ya moyo wa Yesu. Ndio maana Paulo anasema neno la Kristo na lijae kwa wingi mioyoni mwenu katika hekima yote, mkifundishana. Hekima ya Roho Mtakatifu inafanya kazi pamoja na neno lililoko ndani ya moyo wako. Ukitaka kuongeza kiwango cha hekima ya Mungu, ongeza kiwango cha uwekezaji wa neno ndani ya moyo wako. Roho ataitumia hiyo neno kuleta ufunuo wa kumshinda Ibilisi. Ongeza kiwango. Akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake, mwabudu yeye. Sikiliza, kama kuna kitu shetani atafuta ni kuabudiwa. Shetani atafuta kuabudiwa. Shetani hataacha kutafuta kuabudiwa. Kila siku shetani atakutafuta umwabudu, na ukimwabudu umeanguka. Yesu anamwambia imeandikwa, msujudie yeye peke yake, mwabudu yeye. Jaribu la tatu ilikuwa ni jaribu la kiburi. Anamchukua Yesu anampeleka kwenye kinara cha hekalu. Shetani haogopi hekalu, shetani haogopi kanisa. Alimpeleka kwenye kinara cha hekalu. Hapa si ndio kwenye uwepo wake? Wayahudi walikuwa wanajua hekalu ndio Mungu anaishi. Wanapompeleka kwenye kinara cha hekalu, alikuwa anajua kabisa Yesu atakuwa na garantii, Mungu atanidaka. Anamwambia sasa, nimekuweka hapa juu, jitupe mwenyewe, maana imeandikwa. Sema imeandikwa. Sema imeandikwa. Atakuagizia malaika zake wakudai. Kwani Zaburi ya 91 haijaandikwa? Si imeandikwa? Lakini nani anakuambia jirushe? Hii sio imeandikwa. Nani anakuambia jirushe?
Bwana Mungu wako. Ni kama leo mwinjilisti umechachamaa. Maneno yote ya Yesu ni kweli, anaongea kitu cha kufisha. Mtu ananunua sumu ya panya, anaambia wewe Yesu unasema hili neno la Mungu, thibitisha. Nikuwekee kwenye maji au kwenye soda? Mwambie imeandikwa, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa kweli. Ukipiga bila kwambia sumu ya panya, masaa mawili baadaye sitatangaziana msiba na tunaweka tenti nyumbani kwako. Sio kwamba sio neno la Mungu, umemjaribu Bwana Mungu wako. Sikiliza, hii ilikuwa ni kitu muhimu sana. Kabla Mungu hajakupa majukumu makubwa, hawezi kukujaribu kwa mambo madogo. Wamasai katika mila zao, kabla labda kama zimebadilika, ilikuwa mtoto wa kiume hawezi kuoa asipoua simba. Hawezi kuoa. Mungu ili akuthibitishe, kuna kiwango atahakikisha anaondoa kila aina ya uoga ulioko ndani yako. Huwezi kuoa. Katika jeshi la Daudi kulikuwa na mashujaa. Kila shujaa alikuwa amefanya kitu cha hatari. Kabla Yesu hajaanza kutumika, alipelekwa kwa yule ambaye alimshinda mama yake Hawa. Sikiliza, usiogope. Mungu atakuthibitisha muda sio mrefu. Mungu akikuthibitisha umekuwa mtii kwake, lazima habari yako inabadilika. Katika Luka sura ya 4 mstari wa 14 na nasoma Biblia inasema ndiyo
Luka 4:14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asema habari zake zikafanya nini? Zikaenea. Mwanzoni hakuna mahali habari ya Yesu ilienea kabla ya kumshinda shetani. Sikiliza, saa inakuja ambayo Mungu atakwenda kukuinua. Saa inakuja ambayo wewe hautajitangaza mahali popote. Mungu atakutangaza. Mungu atakutangaza. Mungu atakutangaza. Mungu atakutangaza. Watasema habari zako hata usiowatuma kusema. Na mshangaa Yesu alikuwa anatoa pepo, afu mtu akitoka pepo ambaye usimwambie mtu. Tofauti na kizazi chetu sisi, kila mtu kutoa pepo unaita na kamera. Bongo. Sikiliza, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, kuna wakati mwingine Mungu mwenyewe atafanya kwa niaba yako. Sio promo ni mbaya, lakini sikiliza, kuna time ambayo Mungu atakupromo yeye mwenyewe. Sikiliza, mstari wa 33, kwenye sura yetu hiyo tunacheza na mistari hapa. Nataka nikuonyeshe.
Mstari wa 33.
Na tatu. Na tatu.
Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu,
Na ndani ya sinagogi palikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu.
akalia kwa sauti kuu akisema, acha,
Akalia kwa sauti kuu akisema, acha,
tuna nini nawe Yesu wa Nazareti?
tuna nini na wewe Yesu wa Nazareti?
Umekuja kutuangamiza?
Umekuja kutuangamiza?
Na kujua u nani? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, mtoke.
Yesu akamkemea, fumba kinywa mtoke.
Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno.
Yes. Sikiliza, time ikifika, shetani huyu anayekujaribu utakuwa unamuonyesha kidole, toka naondoka. Sema amen. Lakini sharti ni moja, lazima ukubali kuishi kwenye kanuni, tembea kwenye mchakato. Na kitu kikubwa, unahitaji nguvu za Mungu ziwe juu yako na zikuwezeshe kupita kwenye kila mchakato na uweze kufaulu. Simama kwa miguu yako tukamwombe Mungu kwa dakika chache. Mwambie Bwana, nijalie nguvu zako ili ziniwezeshe kupita kila mchakato na nikafanikiwe.
Bila Roho Mtakatifu. Misheni yoyote ulionayo hawezi kufaulu bila Roho Mtakatifu. Zerubabeli alipopewa kazi ya kujenga hekalu katika Zekaria sura ya 4 mstari wa 6, maneno haya Mungu anasema si kwa nguvu wala sio kwa uwezo, bali kwa Roho wa Bwana. Yesu kabla ya kupaa kwake anawaambia wanafunzi wake, msiondoke mjini mpaka mtakapoipokea ahadi ya Baba, nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi, maana uwezo wa Mungu utakuthibitisha kuwa shahidi wa mambo ya Mungu. Si kwa nguvu wala sio kwa uwezo. Roho Mungu akiwa juu yako anafunika madhaifu yote, anafunika madhaifu yote. Weka mikono yako juu, sema maneno haya nyuma yangu. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, naomba neema yako juu ya maisha yangu. Nahitaji unijaze nguvu za Roho Mtakatifu kama Yesu alivyojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akajaribiwa, akashinda majaribu yote, na akasimama kwenye huduma yake, akatimiza unabii wake. Nami leo nakuomba Roho Mtakatifu, njoo juu yangu, njoo juu yangu, njoo juu yangu kwa nguvu, unifunike, uniongoze, unifunike, uniongoze, unifunike, uniongoze, uniwezeshe kwenye kila majaribu, kwenye kila majaribu, niwe imara, niwe imara, niwe imara, niwe imara, niwe imara. Ee Roho, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu. Anza kumwambia Bwana akujaze nguvu zake, akuwezeshe kusimama kwenye kila changamoto, akuongoze kwenye kila hatua zako. Amesema nitakushauri, nitakuonyesha njia inayopasa kuiendea, na jicho langu likikutazama. Mwite Roho mshauri wa ajabu, mwite Roho mshauri wa ajabu, mwite Roho mshauri wa ajabu, mwite Roho mshauri wa ajabu. Yeye atakujalia hekima. Rapashakaya mama, yeparabashakaya mama, rakataya masekete, rakataya makora mama, yeparamasekaya mama, ripasakaya mama, rekataya makora mama, ikarabasekete rakataya masekete, rakataya makora mama, ikaramashaka. Naona nguvu za Mungu zipo. Yeye anasema yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe. Yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe. Yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe. Alinena habari ya Roho Mtakatifu. Leo kama unayo kiu ya kujaa nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Uwezo wa Roho uko mahali hapa, anagusa